Kama mnavyoelewa, ifikapo tarehe 7 Aprili huwa tunaazimisha siku ya mashujaa au kumbukumbu ya mashujaa wa Zanzibar. Tumeona vyema tuitane hapa ili kusikia Chama cha Mapinduzi kuelekea siku hiyo ambayo tunatarajia itakuwa ni kesho, ili sisi kueleza siku hii ina umuhimu gani kwa taifa na kwa wananchi wa Zanzibar. Kama mnavyoelewa, wengi wenu mnajua historia ya Zanzibar imepita katika mikondo tofauti. Zanzibar kabla ya vita vya pili vya dunia tulikuwa tunaongozwa hapa na association mbalimbali. Tulikuwa na Komori Association, tulikuwa na Arabic Association, Shirazi Association. Hapo sasa tukasema kama Chama cha Mapinduzi tuwaite ili kuunga mkono na kuwashajiisha wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kwenye dua ya kuwaombea mashujaa wetu hawa ambao waliotufanya leo tutembee kifua mbele kabisa. Pia nichukue fursa hii kwamba kuungana na serikali. Nyinyi kipindi cha karibuni hivi mlisikia kule Micheweni. Kule Micheweni kilipatikana kisima ambacho wananchi wakawa wanaenda kupata maji, wengine kwa imani wakasema yale maji yanatibu. Chama cha Mapinduzi tulikaa kimya kwa sababu tulikuwa tunasubiri resulti ya wataalam wa afya. Mmesikia taarifa jana ilitoka ya mkemia mkuu na waziri wa afya kwamba yale maji sio salama, yana calcium nyingi, lakini pia na vidudu vingi. Lakini ile physical yenyewe ukiyatizama yanakuonyesha kwamba hayako salama kwa matumizi ya binadamu. Chama cha Mapinduzi kinawaomba wananchi kwamba yale maji wasiyatumie kama maelekezo ya serikali. Chama cha Mapinduzi kinawathamini wananchi wake na kinawahitaji katika shughuli mbalimbali. Baada ya kusema hayo, mimi nimalizie hapa sasa, nitoe ukumbi fursa, kama mtakuwa na masuala yoyote mtuulize. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.